Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia katika jina la Bwana tena. Naitwa Mchungaji Grace Sudy wa Gracious Ministry au Neema Idumuyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mkono wake siku ya leo kutupa tena siku hii kutafakari pamoja maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza. Tutaenda kuangalia neno la Mungu ambalo ni chakula cha roho zetu katika kitabu cha Mwanzo 18. Kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 11 mpaka wa 15. Mwanzo 18 mstari wa 11 mpaka 15. Nitasoma katika jina la Bwana. Neno linasema, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapakata mwana wa kiume. Mstari wa 15 anasema, akakana Sara akasema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza tena kwa ajili ya muda huu mzuri ambao umetupa. Asante e Bwana kwa nafasi ya pekee ambayo umeitoa ili kutafakari maneno yako pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu. Ninawaweka mikononi mwako e Bwana, nikiomba rehema kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatazama na kusikiliza maneno yako. Achilia damu yako ikarehemu, damu yako ikatakase kila mmoja atakayesikia na kuangalia neno lako Bwana, akapate kuponywa, akapate kutunzwa, akapate kuinuliwa sawa sawa na mapenzi yako. Nami e Bwana, kama chombo chako siku ya leo nitumie sawa sawa na mapenzi yako. Ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu na ya kwamba utatenda. Roho Mtakatifu miliki na kutawala katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba Ibrahimu alipomuoa Sara walikaa miaka mingi bila kupata mtoto, mpaka wakafika wakakata tamaa ya kwamba hawatapata watoto. Kama kichwa cha somo letu linavyosema ya kwamba hata hili nalo linawezekana. Maana ya hili nalo kuwezekana, kuna mambo baadhi ambayo mara nyingi unaweza kulikatia tamaa ukasema hili basi haliwezekani, ukalitoa katika kulifuatilia au katika kuomba au katika kusubiri, ukaona hili basi haliwezekani. Lakini siku hii ya leo Mungu anasema hata hili nalo linawezekana. Kwa hiyo tunapotafakari neno la Mungu, Neno linasema ya kwamba hata hilo linawezekana. Hilo ambalo unaliona gumu, hilo ambalo umeshalikatia tamaa, ulifikiri wala uliombei wala uliwazii ya kwamba litatokea, Mungu bado anasema litatokea. Ibrahimu na Sara walisubiri wakakata tamaa, kama ambavyo wewe umekata tamaa ya kwamba hilo unalolitazamia au hilo unalolililia siku zote, hilo ambalo unalitafuta siku zote, hilo ambalo unalitamani siku zote, ya kwamba litokee halitokee, bado Mungu anasema litatokea. Anasema linawezekana na hilo. Kwa hiyo usilikatie tamaa, usiliache, usiache kuliombea, usiache kumshukuru Mungu. Ikiwezekana litolee sadaka, mwambie Mungu asante. Endelea kushukuru, endelea kumshukuru Mungu ya kwamba asante, maana umelifanya. Ibrahimu na Sara walipokata tamaa, siku ambayo haina jina, Waswahili wanasema, ghafla walikutana na Mungu aliwatembelea. Hiyo siku Ibrahimu alikuwa amekaa, neno linasema aliinua macho. Alipoinua macho akawaona watu wanakuja. Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kukutana na Ibrahimu. Neno linasema alipowaona alipiga mbio, akaenda akasujudu, akawakaribisha kwake. Akawaambia, kama nimepata kibali machoni pako, karibuni kwangu. Walipokaribia nyumbani kwake, aliwakirimu, akawachinjia ndama mzuri, akawapikia chakula kizuri, wakala. Baada ya kula, ndipo Mungu alifunua, akaanza kutoa majibu au akaleta majibu, akatamka kwa Ibrahimu ya kwamba atazaa mwana. Pamoja na kwamba Ibrahimu alisema ya kwamba utanipa nini? Akamwambia Mungu, utanipa nini? Na mimi nakufa wakati sina mtoto. Ambaye atakuja kurithi baada ya kufa ni huyu mtumishi wangu ambaye anatumika. Lakini Mungu akamwambia hapana, huyo mtumishi hata miliki, atakaye miliki ni mtoto wako utakaye mzaa. Hebu tazama Ibrahimu jinsi ambavyo alikata tamaa, jinsi ambavyo alichoka kusubiri na akajua basi haiwezekani kupata mtoto. Lakini kwa wakati wa Mungu, Mungu anatokeza majibu wakati ambao unaona imekuwa basi. Na unapoona imekuwa basi, Mungu anapofanya anataka useme, yani kwa akili, kwa ufahamu wangu nilishindwa, lakini Mungu peke yake amefanya hili. Tuangalie neno la Mungu kwenye Mwanzo hiyo hiyo, kwenye Mwanzo 15, Mwanzo 15 na mstari wa 2. Abrahamu akasema, E Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Ibrahimu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Tunamwona Ibrahimu alikata tamaa Lakini kumbe wakati wa Mungu ulikuwa bado. Kuna wakati ambao Mungu anataka kufanya kitu ili uamini ya kwamba huyu ni Mungu wala sio akili. Kwa sababu kama ingekuwa sasa hivi tungesema labda walizunguka kwa madokta na maspecialisti wote, lakini wakashindwa kupata mtoto. Lakini Mungu alikuwa anasubiri wakati ambao wanaona basi haiwezekani tena, ndipo Mungu atokeze jibu. Katika maisha yako unayoishi kuna mambo mengi sana na mengi ambayo Mungu amekusemesha ya kwamba atafanya, lakini unaona miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, mwisho unaona basi huenda Mungu alinidanganya. Mungu hadanganyi wala Mungu hasemi uongo. Anasema ye sio mwanadamu hata aseme uongo, au sio binadamu hata ajute. Iwapo amesema hatatimiza. Kuna siku nilikuwa naomba Mungu, nikamwambia Mungu, mbona ulisema utafanya hiki, sijaona ufanye? Akaniambiaje? Akasema, iwapo nimesema sitatimiza. Akasema nimeapa kwa haki yangu. Akasema nimeapa kwa haki yangu, sitamwambia Daudi uongo wala mzao wake. Siku ambayo nimeshaacha, kama vile Ibrahimu alivyonyamaza akaona hii imepita, hii imeshindikana, Mungu alitoa majibu. Mungu akajibu maombi. Nikakumbushwa ya kwamba nilianza kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu hawezi kujibu hili. Mungu akajibu. Na kwako anaweza kujibu. Wewe ambaye unanitazama, Mungu analojibu kwako, anasema ya kwamba na hilo linawezekana, halijashindikana bado, maana Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yule ambaye anasema leo nitafanya, akafanya, na kesho akafanya, na kesho kutwa akafanya. Yaani ni siku kwa siku Mungu anapanga majibu, anapanga majibu. Hebu fikiria, dunia nzima anasema ni kama tone moja la maji katika ndoo. Dunia yote hii, watu wote hawa, anafananisha na tone moja, chovya kidole kwenye maji alafu udondoshe kwenye ndoo. Ndio mfano wake. Kwa hiyo Mungu anatuweza, dunia nzima anaiweza, watu wote anawaweza, visiwa vyote anaweza, bahari anaweza, yaani vyote vipo katika mkono wa Mungu, na wewe upo katika mkono wa Mungu. Anasema anaweza mambo yote. Ni Mungu mtoshelevu, Mungu ambaye hajawahi kupungukiwa. Tunaweza kupungukiwa wanadamu, lakini sio Mungu. Ibrahimu alijibiwa kwa wakati ambao Mungu aliona ni majira ambayo ni sawasawa, nikimjibu Ibrahimu atanijua Mungu, atajua ni Mungu nimetenda. Na Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba atampa watoto wengi sawa na mchanga wa bahari au sawa na nyota za mbinguni. Lakini ndivyo ilivyo. Mungu ndivyo alivyofanya. Leo tunapoomba, leo tunapotamka, tunaita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu alitaka utukufu ubaki kwake, na kwako anataka atakapojibu utukufu ubaki kuwa wa Mungu.
Usiseme nilienda kwa specialisti mkubwa akafanya hivi nikapata mtoto, au nilienda kwa dokta akanitibu nikapona. Hapana. Kama bado umebaki umetumainia wanadamu, umetumainia madokta, umetumainia watu kadha wa kadha, bado Mungu atasubiri ubaki kumtumaini yeye ndipo afanye. Kwa hiyo siku ya leo baki kumwangalia Mungu ya kwamba aliyebaki ni Mungu, hawa wote wameshindwa. Aliyebaki ni Mungu. Mungu atakwenda kufanya. Mungu atajitukuza kwako. Mungu atakwenda kujibu hilo nalo ambalo ulilikatia tamaa, ukaona hili basi limeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu binafsi. Nilipoolewa, nilibeba mimba ya kwanza, nikaumwa sana. Nilipoenda kwenye vipimo, madaktari wakasema magrupu ya damu hayaendani. Kwa hiyo tufanye mpango wa kutengana na mme wangu, kila mtu atafute mtu mwingine, maisha yaendelee. Lakini tulikataa, tukasema huyu Mungu aliyetuokoa, huyu huyu atakwenda kujibu, huyu huyu atafanya, tutazaa watoto. Tukasimama kwenye maombi, tukamwangalia Mungu wetu, tukamwamini Mungu wetu. Mimba hiyo ilikuwa kimiujiza. Miezi 9 nikajifungua mtoto wa kiume. Maana walisema hata mimba ikifika mwisho unaweza kujifungua watoto, mtoto akafa. Au kama hata kufa mtoto atakuwa zezeta, hatakuwa na akili, hatakuwa na nguvu ya kujitegemea, atakuwa zezeta. Nikasema nitazaa watoto wenye akili na watakaoishi kwa jina la Yesu. Basi yule daktari akaachana na sisi, lakini mimba ilivyokuwa, nimejifungua mtoto wa kiume akaishi. Nikakaa miaka 3, nikabeba mimba ya pili, nikajifungua mtoto wa pili wa kiume naye akaishi. Mimba ya tatu nikapata mtoto wa kike akaishi. Mimba ya nne mtoto wa kiume akaishi. Na leo ni watoto wakubwa. Mtoto wa kwanza ana mtoto mmoja, mtoto wa pili ana mtoto mmoja, mtoto wa tatu ana mtoto mmoja. Kwa hiyo nina wajukuu, nimemshuhudia Mungu, nimemhakikisha. Ninachokwambia, ninachosema na wewe, sisemi kitu ambacho sijakipitia. Nasema kitu ambacho nimekihakikisha. Nimekihakikisha kwamba Mungu anaweza kufanya, na hilo nalo Mungu anaweza kulitenda. Kinachotakiwa, mwamini Mungu, simama kwenye ahadi zake. Mungu akisema asemi uongo. Mungu akikuonyesha kitu kinakuwa kile kile. Kwa hiyo katika maisha yako wewe ambaye hujamwamini Yesu, unapita kwenye hali ngumu, ndoa imeshindikana, ndoa ina utata, maisha ni magumu. Ndugu yangu, saa zingine unakataliwa na watu. Kila anayekutana na wewe hakuhitaji, hakutaki. Subiri wakati wa Mungu. Utakwenda kumhakikisha Mungu ya kwamba Mungu anasema kweli, hasemi uongo. Subiri, endelea kuomba, mwamini Mungu ya kwamba atatenda. Ibrahimu baada ya kuamini, siku ya siku Sara akajikuta ni mjamzito.
Akazaa mtoto anayeitwa Isaka. Na wewe Isaka wako, kama ni ndoa yako inakusumbua, Mungu anasema kukaa sawa ndoa yako inawezekana. Kama una usumbufu wowote, unatafuta kuoa imeshindikana, Mungu anasema Isaka wako ambayo ni ndoa yako, siku moja utafunga ndoa. Endelea kumsubiri Bwana, endelea kumwamini. Kama unatamani kuolewa imeshindikana, amini tu, yote yawezekana. Ukimwamini Mungu inawezekana. Ukimwamini aliyekuumba inawezekana. Hebu tafakari, wangapi ambao wamezaliwa na kufa hawakuishi? Kwa nini wewe umefika hapo ulipo? Mungu bado ana mpango na wewe. Mungu ana kusudi na wewe, na hilo kusudi atalitimiza utakaposimama katika mapenzi ya Mungu, utakapoendelea kumngoja Mungu, utakapoendelea kumwamini Mungu, utakapoendelea kutafuta uso wa Mungu. Mungu atakwenda kufanya. Mungu atakushangaza. Mungu atakushangaza. Kuna siku Mungu alinishangaza. Nilimwomba Mungu, nikaona kimya. Hiyo siku nikaamua kukaa na Mungu usiku kucha. Nikamwambia Mungu, unasema uongo. Mbona uliniambia ili utajibu, haujibu mpaka leo? Ulisema utafanya, mbona hujafanya? Nikang'ang'ana na Mungu usiku kucha. Kulivyokucha, ilikuwa siku ya ibada. Nilipoenda kanisani kwenye ibada, mtumishi wa Mungu aliposimama tu akasema, nina ujumbe wa mtu mmoja kwanza kabla ya kuendelea kuhubiri. Akasema, Mungu usiku ameniambia, unamwona mshirika wako ananiambia mi ni mwongo, nenda kamwambie. Hiyo siku nitakapojibu hitaji lake, atakuja arukeruke achoke, atakuja alie achoke, atakuja agalagale achoke. Akasema hilo ndio jibu lako wewe ambaye ulikuwa unamuona Mungu uongo usiku kucha. Na mimi nikajua nilikuwa mimi. Na baada ya siku chache Mungu alileta, Mungu alijibu. Na kweli nilirukaruka nikachoka, majasho yakanitoka. Nikapiga magoti, nikaabudu, nikachoka. Nikagaragara, nikachoka. Nikainuka, nikapiga magoti, nikachoka. Ndivyo atakavyofanya na kwako. Ndivyo atakavyotenda na kwako. Ndivyo atakavyojibu maombi yako. Ndivyo atakavyokufurahisha. Ndivyo atakavyogusa moyo wako, rafiki yangu, mtumishi wa Mungu. Hebu simama hapo ulipo. Mwamini Mungu ya kwamba Mungu hajakudanganya. Mungu bado anaandaa jibu. Unajua kitu ambacho kinatengenezwa haraka haraka huwa hakina ubora, lakini kile kinachotengenezwa kwa makini, kwa taratibu, kina ubora wake. Tunaona Samueli wa kwanza 1 pale, Hana naye alisubiri mtoto, akalia mbele za Mungu mpaka Eli akamwambia, utalewa mpaka lini? Akasema, sijalewa, nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Kuhani akamwambia, Mungu akubariki. Huyu mama akapokea jibu, akapewa mtoto Samueli. Hawa wote waliochelewa Wapo kwenye Biblia tunawasoma kama ushuhuda. Na wewe la kwako likitokea litakuwa ushuhuda ambao utatikisa, ushuhuda ambao hautasahaulika. Isaka hajasahaulika mpaka leo, japo alichelewa kupata mtoto huyu Rebeka. Rebeka alichelewa kupata mtoto, Sara alichelewa kupata mtoto, Hana alichelewa kupata mtoto. Lakini Mungu alipojibu kwa wakati, alijibu kwa ukubwa, alijibu kwa uzuri. Hebu msubiri Mungu, usitie shaka. Aliyekuumba ana haja na wewe. Aliyekuumba anataka umtumikie. Aliyekuumba ana nia nzuri na wewe. Huenda akiharakisha hautaona maana ya hilo jibu lako, lakini anasubiri ile kiu ifike mwisho, ndipo atokeze mlango wa kukujibu wewe na kukushangaza. Mtumishi wa Mungu au ndugu unayenitazama siku ya leo, achana na mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu, ondoa woga. Mungu ana mpango na wewe. Hivi anakuchungulia, anakuangalia, anakutamani upige hatua nyingine zaidi katika kuutafuta uso wa Mungu. Utamani zaidi kusogelea uso wa Mungu. Utamani zaidi kumpendeza Mungu. Anatamani aone umempa maisha yako kikamilifu, umetoa moyo wako mbele zake, umejidhabihu kwa Mungu, na yeye atakwenda kujibu, na yeye atakwenda kufanya, na yeye atakwenda kuonekana. Maana yeye anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema sio kigeugeu kama tulivyo wanadamu. Tunaweza kuahidi kwa mtu nitakupa hiki, lakini kesho na kesho kutwa akagaili. Ah, Bwana nimeshagaili. Sivyo alivyo Mungu wetu, sivyo alivyo Mungu wa mbinguni, sivyo alivyo Mungu aliyekuumba, sivyo alivyo Mungu aliyekuokoa, sivyo alivyo Mungu aliyekuita. Mungu wa mbinguni, Mungu aliye mwema, akisema amesema, atafanya, atatimiza, na makusudi yake lazima yatimize. Tuangalie neno la Mungu la mwisho. Tutasoma Isaya 49, Isaya 49, Isaya 49 na mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Anasema, imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Nirudie tena ili uelewe vizuri. Huyu ni Mungu anayekusemesha. Ni Mungu anayesema na wewe. Wewe ambaye ulijikatia tamaa, ukaona ili basi, Bado anasema na hili linawezekana, linawezekana. Anasema imbeni enyi mbingu, ufurahi nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Jambo lolote likichelewa, lazima usikie mateso, lazima usikie huzuni, lazima usikie aibu. Saa zingine hata kuongea na watu unashindwa, kwa sababu kila unachokiongea unasema mbona wewe huna hiki, mbona wewe umeshindwa hiki, mbona wewe hujafanya hiki, mbona huyo Mungu hajakufanyia? Yuko wapi huyo Mungu unayemtafuta? Yuko wapi huyo Mungu unayetuambia kila siku anajibu? Anasema atawafariji wale wanaoteswa. Mojawapo ni wewe ambaye unateswa na hicho kitu ambacho umekisubiri kwa muda mrefu, unaona kimekawia. Anasema na hilo nalo linawezekana. Amini tu ukauone mkono wa Bwana. Amini uone Mungu atakavyofanya. Kuanzia leo chukua hatua. Usimame kidete. Usimame kidete mbele za Mungu ya kwamba Mungu anakwenda kufanya. Hivi tunavyohubiri, tunaposema na wewe, tunakutia moyo uongeze nguvu, upige hatua ya mbele, usonge mbele, uendelee kumwamini Mungu ili majibu yako yaje yakukute ukiwa uko vizuri na Mungu. Maana usiposimama vizuri na Mungu, majibu yako hauyaoni. Kwa hiyo tunapotumiwa na Mungu kama vyombo vya kuleta chakula cha njiani, kama Eliya alichoka, lakini Mungu alimletea chakula cha njiani. Na hiki ni chakula cha njiani. Kula, endelea kutembea. Kula, endelea kumwamini Mungu, endelea kumsubiri, endelea kutamani ya kwamba iko siku nayo imekaribia, ya kwamba Mungu atanipa kicheko, ya kwamba Mungu atanifariji, ya kwamba Mungu ataonekana, na wale waliokudharau watakuja kusujudu mbele zako. Wengine watakuja kutubu jinsi walivyokusimanga, jinsi walivyokutukana, jinsi walivyokudharau. Mlokole gani? Mbona yuko hivi? Mbona Mungu wake ajibu? Mbona ana matatizo? Mbona hili hajapewa? Mbona hili hajapewa, sisi tumepewa. Watakuja kusujudu miguuni pako, watakutafuta, wataangalia uko juu au wako chini. Leo upo chini mavumbini, lakini yupo Mungu anayeinua. Amini tu ya kwamba Mungu iko siku atakuinua. Wale waliokuona huko chini watashangaa, umepenyaje? Kwa nguvu za Mungu tunapenya, kwa uwezo ulio wa Mungu aliye hai, kwa uwezo usio wa kawaida. Anasema atakutia nguvu. Vijana watachoka na kuanguka na kuzimia, lakini wewe unayemsubiri Mungu atakupa mabawa, utapaa kama tai, utajikuta upo juu na waliokucheka wapo chini. Amini siku ya leo, amini, songa mbele, songa mbele. Ndani ya moyo wangu huwa natamani kila siku kusema na kanisa, kusema na wale ambao hawajamwamini Yesu, songa mbele. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, mpe Yesu maisha yako. Siku ya wokovu ni sasa. Siku ya wokovu ni sasa. Mpe Yesu maisha yako, uone upya wa mambo ambayo yataendelea, yataanza kufanyika. Mungu ataendelea kukuonekania. Mungu ataendelea kuonekana kwako na kujibu yale ambayo yalikusumbua kwenye moyo wako.
Amini tu, Mungu yuko kazini. Mungu yupo kazini. Mungu hajakusahau. Mungu hajakuacha. Wajapo kuacha wanadamu, wajapo kutenga ndugu, jamaa wakikukataa, wakikudharau, yupo Mungu asiyekudharau, yupo Mungu asiyekuacha, yupo Mungu asiyekususa, yupo Mungu asiyekutupa, yupo Mungu asiyekuangusha. Mungu hakuangushi. Anasema kila ambaye yupo kwenye mikono yake hakuna wa kumpokonya. Upo kwenye mikono salama ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu una nguvu, ukiwa na Yesu una ushindi, ukiwa na Yesu kuna majibu, ukiwa na Yesu kuna faraja, ukiwa na Yesu kuna amani. Mungu akubariki. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza tena kwa ajili ya muda mzuri ambayo umetupa kutafakari pamoja na hawa ndugu zangu ambao wananitazama nao wanaonisikiliza. E Bwana, na waachilia mikononi mwako. Endelea kuwalinda na kuwatunza sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi ndugu yangu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini nikuombe wewe ambaye Mungu amekutendea, hebu tuma ushuhuda wako kwenye namba zinazopita kwenye TV yako. Tuma ushuhuda wako ili tuendelee kumshukuru Mungu pamoja. Na wewe ambaye una mahitaji mbalimbali, tunakukaribisha tupigie simu ili tuendelee kuomba pamoja. Na kutakuwa na siku baadhi ambazo tutakuwa tunafunga na kuomba ili kuendelea kumwomba Mungu, ili kuendelea kutafuta uso wa Mungu na Mungu aendelee kuonekana. Mungu akubariki sana na kutakia amani na baraka za Mungu ziendelee kukufunika katika jina la Yesu. Amen.